Shida zako. Yule roho mchafu mwingia akakutabiria shida zako, akakwambia changamoto zako, na bahati mbaya kwa sababu amekwambia changamoto zako, ni kweli kila kitu, maana mapepo yamekuwa yakikutesa, ndio anayokuja kumwingia huyu na kukwambia maumivu yako. Na wakati fulani unawaambia watu wengine, mapepo yanasikia, maana wale ni roho, wako popote. Baadaye wanaenda wanamwingia mganga wa kienyeji. Yule mganga wa kienyeji anapoingiwa na yale mapepo, hatimaye anakueleza shida zako. Wewe unadhani amevuviwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo miujiza anayokufanyia, kwa hayo yote anayokuambia, wewe unaweka imani kwake kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Sasa sikiliza nikupe siri. Ni kweli utafanyiwa miujiza, ni kweli utatendewa maajabu, ni kweli utafanyiwa kila hitaji, inawezekana hata kupona. Ni kweli utapona, ni kweli utatendewa. Naomba nikupe siri. Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu, nabii anayeaminiwa na Israeli, ambaye Waisraeli na Wayahudi wote wanaamini ndiye nabii muasisi wa taifa lao wakati wanatoka Misri. Kila kitu unapozungumza wao wanarejea sheria ya Musa. Hata leo wanarejea Torati ya Musa kama msingi wa serikali yao, msingi wa uwepo wa taifa lao. Na ndio maana hata Yesu pia wakati anapokuja, challenge yake kubwa alikuwa anarejelea Musa, mbona Torati haisemi hivi? Mbona Torati inasema hivi? Musa alituambia hivi. Kwa sababu anaamini ndiye muasisi wa taifa lao. Sasa basi, Musa huyu wakiwa safarini kutoka Misri wakielekea Kanaani, walifika bara la Sini. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu sura 20 mstari wa kwanza, hapo bara la Sini wakafika hapo mahali paliitwa Kadeshi. Kuna eneo walilofika inaitwa Kadeshi. Walipofika Kadeshi pale, sikiliza mpendwa mtazamaji, hapo ndipo Miriam dada yao Musa na Haruni alipofia na wakamzika mahali pale. Walikumbana na changamoto kama ambavyo sisi pia tunakumbana na changamoto. Wakakuta pale hamna chakula, lakini pia changamoto ya maji, maana ni jangwa. Mungu akamwambia Musa, baada ya wana Israeli kulia, umetuleta huku, ni bora tungekufa kama ambavyo ndugu zetu walikufa, bora tungebaki Misri. Walipomlilia Mungu, Musa akaenda na Haruni mbele za Bwana mpaka kwenye mlango wa hema, wakapomoka. Ndipo Bwana akawapa jibu, akawaambia, nenda chukua fimbo, kauambie mwamba utoe maji, uambie mwamba utoe maji. Naomba nikwambie, Musa alikwenda, alipofika kwenye ule mwamba, agizo lilikuwa ni kuambia mwamba utoe maji. Musa kuna wakati huko nyuma aliwahi kuambiwa na Mungu, shika fimbo upige mwamba utatoa maji, wana wa Israeli watakunywa. Safari hii Musa akaishi uzoefu, akakataa kutii neno la Mungu, akakataa kutii agizo la Mungu, akashindwa kujenga imani kwa Mungu. Musa alipoambiwa kuambia mwamba utoe maji, kwa hasira, kwa sababu ya manunguniko ya wasafiri wenzake, akawa na kiburi, akawa na majivuno, akajijengea tumaini yeye. Ni kweli, baada ya kuambia mwamba utoe maji, akaupiga mara mbili, mwamba ulitoa maji. Kumbuka Mungu amemwambia uambie mwamba utoe maji, lakini Musa akaupiga mwamba mara mbili ukatoa maji. Ni nabii huyu ambaye Mungu amemwamini, Mungu amemwamini ya kwamba anaweza kuongoza watu wake kutoka Misri kuelekea Kanaani. Mara mbili aliupiga mwamba ukatoa maji. Huo ni muujiza kama miujiza mingine. Ni maji yalitoka, wakanywa Israeli wote na mifugo yao, na wakatumia kwa ajili ya shughuli zingine. Swali, ule muujiza ulikuwa ni agizo la Mungu ama si agizo la Mungu? Naomba utafakari. Ule muujiza lilikuwa ni agizo la Mungu ama si agizo la Mungu? Maana yake ni nini? Sio kila muujiza unaofanywa na mtu anayeitwa kwa jina la Kristo umetoka kwa Mungu. Na usiweke akili yako kwenye muujiza. Usiweke imani kwenye muujiza. Weka imani kwa Yesu.
Ndio maana leo watu wengi wameweka imani kwenye miujiza, kwenye maji ya upako, kwenye vitambaa vya upako, chumvi ya upako. Wameweka imani kwa mitume, wameweka imani kwa manabii, lakini wamemkataa Kristo na neno lake. Kama ambavyo Musa alikataa neno la Mungu. Mungu alimwambia uambie mwamba utoe maji, baada ya kuambia akaupiga. Maana yake Musa alikataa neno la Mungu. Wako wengi leo wamelikataa neno la Mungu na wanafanya miujiza inatokea. Maana shetani katikati ya kazi ya Mungu, shetani yuko pembeni ili kuleta ukengeufu. Yuko pembeni ili kutenda miujiza, kutoa akili yake kwa watu kuto kumwelekea Mungu, badala yake akili ya watu imwelekee yeye. Hiki ndicho kinachoendelea duniani leo, na wengi wanadanganyika, wengi wanapotoshwa, wengi wanapotea. Habari gani wewe na mimi? Kanuni pekee, usije ukakimbilia miujiza. Tafuta mtu mcha Mungu. Kuweka imani yako kwenye neno la Mungu ni salama zaidi. Kuweka imani yako katika neno la Mungu ni salama zaidi kuliko kuweka imani yako kwenye miujiza. Utasikia mtu ana shida, hazai, apati mtoto, nabii. Sio neno la Mungu. Utasikia mtu ana shida, ana changamoto ile na ile, akili yake ni kwa nabii, kwa mtume fulani. Kwa lugha nyingine, mtu ameweka imani yake kwa mtu, sio kwa Kristo. Ninakwenda kwa fulani anifanyie hivi, sio ninakwenda.